Mimi nikianza kula hapa afu kwenda kufanya kazi huko nasikiaga uvivu bwana. Mwache kwanza yeye ale.
Kunywa chai.
Hebu kuwa nao upate za kwako. Eh bwana.
Ndio.
Hapa ndo nyumbani kwangu kama unavyoona.
Ndio.
Na unaona mtoto alikuwa analia huyu.
Ndio.
Yaani huyu alikuwa analia kwa sababu hiki chakula hivi kimeenda kukiomba nyumba jirani asubuhi yote hii.
Eh?
Yani ni njaa. Hivi naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe una mke, unasema kwamba una mke, halafu una mtoto, halafu asubuhi upo tu umekaa. Hivi huwezi kwenda kuitafutia familia yako chakula?
Ni kitu kigumu sana. Lazima uende kuitafutia familia yako chakula.
Sasa nikufafanulie. Huyu hapa ni mwanangu wa kuzaa mwenyewe. Huyu ni mjukuu wangu mtoto wa huyu. Lakini huyu ni yule anayejiita kwamba babake mtoto wakati sio kwake. Lakini toka asubuhi muda wote yuko hapa kwangu. Hivi unavyoona hivi vitonge vya mtoto hivi na vitamani hivi vya mtoto hivi. Sasa ninachokuambia, hivi mtu unapokuwa na mke na mtoto ina maana wewe una familia?
Ndiyo mzee wangu.
Asubuhi unapoamka unaenda kuwatafutia familia yako chakula.
Aswa?
Yeye asubuhi kukicha tu basi anakumbuka kuja hapa. Yaani hakuna chochote anachokumbuka ni ngono tu na mwanangu basi.
Eh?
Umeelewa hicho kitu? Sasa mimi ninachokuomba kitu kimoja. Mke ni huyu umeshampata, ni mkeo mtarajiwa. Unanielewa? Na huyu ni mwanao na kuozesha wote.
I say. I say nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Yaani uko radhi kumbadilisha jina, uko radhi kumbadilisha dini yoyote na kabila.
Nimefurahi sana. Nitamlea mzee.
Umeelewa?
Sawa.
Na hivi ulivyofanana upe upe sehemu yote ukisema mwanangu, mtu abishi.
Mzee
Nini?
Hamna tatizo mzee wangu.
samahani Lakini huyu si mtoto wangu.
Ngoja, nini? Una mtoto wewe? Una mtoto? Wewe unaweza kuzaa mtoto? Na nyamaza wewe. Asubutu. Unaweza kuzaa mtoto wewe? Sikiza nikwambie, huyu anajipendekeza. Huyu sio baba wa huyu mtoto, anajipendekeza. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri mzee wangu.
Kwa sababu mimi nina yani nina nini? Nina kauwezo kidogo kwa sababu anaweza kaja asubuhi akapikiwa mchana, jioni akala, basi ndo kang'ang'ania. Unaona? Sasa bana, ninachokwambia ni kitu kimoja.
Ndio.
Wewe nenda kamwambie mshenga wako aje, njoo Tasimu na ukabidhi mke na mtoto wiki hii hii. Na wewe ninachokwambia kwamba sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Naomba usikanyage. Na wewe mwanangu, umeelewa? Naomba sitaki urafiki tena wa karibu na huyu. Akanyage hapa au vyovyote kumkaribia. Na kama unajidai kwamba umempenda sana, eti unasujui unakwenda naye kwenda kwenye starehe na kuomba. Ukiingia ndani kwake kuta utabomoka ufe wewe. Mkaenda kufanya mapenzi yenu polini, yani nyoka kugonge wewe. Ukikatiza barabara kwenda nyumbani kwake gari kugonge ufe, au hata ndege idondoke juu ije kudondokea hiyo nyumba ufe wewe peke yako. Na hata kama mimi nitakufa leo, kesho, kesho kutwa, neno langu hili haliondoki mpaka siku ya mwisho wa kiyama. Mume wako mtarajiwa ni huyu, hamna mtu mwingine. Baba, nadhani tumemaliza. Wewe guna usipoguna.
Tumemaliza mzee wangu.
Na kijana nisitaki kuona, naomba uondoke. Naomba uondoke. Unajua mimi sisemagi mara mbili matatu. Toka bwana, sitaki kuona mimi. Yaani huyu umuone kama sehemu nyeti za mapenzi za mamako. Sitaki kukugusa, sitaki na kumuona. Toka bwana. Hakuna haja kumwangalia huyo, wewe mwangalie tu. Bwana toka bwana. Yuko na mchumba wake mpya. Na wewe nyamaza, nyamaza upumbavu wako babako yule wewe naye sio ujinga hapa. Eh bwana, sasa kitu kimoja tumemaliza hapa.
Ndio, kabla hapo samani kitu kidogo mzee.
Nini?
Hivi huyu kijana anajua kule majukumu yake?
Wewe haya kuhusu. Na wewe usinitibue. Unataka mke utaki?
Nataka mke mzee wangu.
Kalete hela.
Sawa.
Nachohitaji hela. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi kidume bwana.
Wewe kidume.
Mimi na sheria.
Wewe kidume, nimekuelewa. Nimekuelewa mzee wangu. Mwanaume lazima uwe na mikakati na sheria katika nyumba yako.
Wewe mwanamume gani akila tu akishiba na hamu ya mapenzi? Basi akila akishiba mwili ukichamka kwa mwanangu, mwili ukichamka kwa mwanangu.
Haya mzee bwana.
Basi hata nepi hata moja hajawahi kuleta hapa. Hivi alikuwa anadoea vibwabwa vya mtoto hivi. Hapo hapo. Nenda.
Mzee twende wapi kwani?
Usinijibu majibu ya utumbo. Wewe unijui eh? Mimi nadhani wewe unijui.
Tukujue nani sasa mzee?
Unajua mimi naweza nikapoteza uhai wenu sasa hivi hapa.
Bwana wewe maneno bwana mzee.
Wewe msha unanijua unijui? Nataka mke wako akanipe stara ya muda.
Mke wangu mimi ndi sehemu bwana.
Unasemaje?
Mke wangu haendi.
Nataka nipe starehe ya muda, unataka utaki?
Mimi sitaki bwana mzee bwana.
Utake?
Eh.
Utake?
Sitaki. Sikugei bwana.
Utanipa mkeo kwa matumizi ya muda, hunipi?
Sikugei mzee.
Tulia.
Mzee tulia! Mzee tulia!
Subiri, subiri, subiri.
Mzee tulia mzee. Mzee tulia ataenda.
Pumbavu. Sogea hapa. Mbwa mkubwa, sogea.
Anaenda, sogea. Sogea.
Wewe.
Sogea. Sogea.
Mbwa mkubwa. Sasa naenda kufanya naye mapenzi ya muda, sawa?
Sawa.
Tulia chini hapa.
Natulia.
Sogea hapa.
Mzee.
Sogea hapa.
Hapa. Wapi?
Mbona unaweza ukakatalia mimi?
Hamna mimi nakujua sana mzee wangu.
Unajua mimi jina langu? Jina langu naitwa Bakabaka.
Najua Bakabaka.
Sio kwa taarifa yako, mimi niko kule na starehe, alafu napiga makelele.
Sawa.
Wewe huwezi kunikatalia mimi nisimsikie mwanamke.
Sawa mzee. Sawa. Sawa mzee.
Pumbavu. Sasa sio tena mimi nakuwa huko. Hata unapiga makelele mpumbavu.
Eh, natulia. Natulia mzee.
Acha nikale starehe.
Haya.
Uko wapi wewe? Uko wapi? Eh? Uko wapi? Hapo nilikuwa unapiga makelele hapo.
Pigi mzee, pigi.
Tulia hapo hapo.
Haya. Leo hujamaliza huko?
Wewe.
Eh. Bado. Angalia usilie, atakupiga. Usilie. Tayari.
Sasa unalia nini? Starehe unalia?
Usilie.
Nimempa starehe analia.
Usilie, njoo njoo usilie.
Sasa mchukua mnakataa nini? Kitu cha dakika 5 tu. Ah, kwa nini? Wapumbavu wakubwa. Pumbavu. Mimi nitakana tamani tamani tu wakati mimi sina mke. Yaani wanawake wanajipitisha tu mbele yangu, hapana bwana, mimi lijali bwana. Sasa ni mimi Bakabaka nitabaka hata watoto. So amenipa jina naita Bakabaka baadaye jina langu kuanzia miaka 5 mpaka vikongwe vakaribia kufa. Wote halali yangu.
Shani. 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 Shani.
Be. Eh. Vipi shemlaki?
Safi, mambo vipi?
Safi, karibu.
Ah, safi, samahani, naomba tuongee mara moja.
Ah. Vigodo vyenyewe hamna, sijui tukaja.
Njoo hata na hizo ndoo tukae kwa hapa.
Karibu.
Ah, asante.
Asubuhi. Karibu shemu wake. Kuna nini? Mbona uko hivyo?
Da. Katika siku ambazo yule mzee Makange babake Subira ameniuzi hakuna kama leo. Mimi kama kawaida yangu asubuhi lazima niende kumwangalia mtoto alafu ndio nikaendelee na shughuli zangu za shamba na kila kitu. Sasa asubuhi wakati nimekwenda kumwangalia mtoto, kana mbembeza mbembeza, mara kwa analialia pale. Mara kidogo namuona babake Subira anakuja. Anakuja na mgeni. Mimi nikamsalimia. Nilipomsalimia hakuitikia. Nikasema vipi, mbona mzee hajaitikia? Ananiambia kama shikamoo mali na wewe kachukue za kwako na upate mali.
Hayo tena mapya.
Nikajua mzee labda tu masiara yake. Kumbe yule mgeni aliyokuja naye amekuja kumtambulisha kwamba awe mume wa Subira, amuoe Subira yule mwanaume kutoka mjini.
Hey, Subira shoga yangu huyu naifahamu mimi.
Huyo huyo shoga yako.
Makubwa katafuta mume kutoka mjini.
Yule mwanaume kutoka mjini amuoe Subira. Umeona? Hiyo haikuniuma sana. Nikasema kwa sababu Subira mimi namfahamu, Subira mimi ananipenda. Haikuniuma sana, ila kilichoniuma mtoto wangu, damu yangu mimi, amchukue yule mwanaume waondoke na Subira wakaishi mjini.
Tume.
Na amenipa maneno machafu, mimi sina uwezo wa kupata mtoto, wewe nini? Yaani da vitu ambavyo hata kukwambia naona aibu. Siwezi kukwambia vitu ambavyo ameniambia.
Yule mtoto damu yako wewe kabisa akakabidhiwa mwanamume mwingine.
Yule pale yule damu yangu.
Kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya nini?
Hamna. Mimi nikasema mzee vipi? Labda Changanyikiwa au ni akili zake? Sasa kilichonichosha nguvu zaidi, Subira mwenyewe kakaa kimya, hajaonesha kwamba hata kunitetea, hata kuongea chochote. Mimi ndo nikawa nimekufa nguvu kabisa, nikaona labda sitakiwi niondoke. Umeona, nakosa mwana na maji ya moto.
Hapana, shoga yangu kweli kachanganyikiwa. Sijui nini kimemsibu yule mzee. Barazuli mkubwa sana yule.
Sasa mimi nimeamua kitu kwa sababu hizi shida sijui yani ndio vinavyochangia. Afu yule mzee ana shukurani. Yule mzee mimi namchoteaga maji, sawa, namkatia kuni, namfanyia shughuli zake ndogo ndogo namsaidia. Lakini pia hana shukurani. Ila mimi nilichoamua sasa, mimi naende mjini ili nikatafute heshima na mimi.
Kuna ndugu, kuna jamaa, kuna rafiki huko.
Niende mjini na mimi nikatafute maisha.
Ila nikwambie kitu. Mjini kule wapo waliosoma tu wanaofanikiwa kimaisha. Unamjua kakaangu Salumu?
Salumu namfahamu.
Salumu yule alitoka hapa na mume zake zote. Nenda mjini kutafuta maisha, sijui nitakuwa tajiri, sijui nitakuja na hiki, nitakuja na kile. Lakini karudi hapa, hata mia ya kunyoa zile nywele zake hana mandevu ya unavyojaa vile. Mia tu ninamshinda hapa sasa hivi. Yupo yupo tu. Kazi yake kwa takata mkaa, sijui kufanya fanya nini. Yaani yupo yupo haeleweki.
Mimi nitatafuta mjini na nitafanikiwa kwa sababu nina kakaangu. Sawa eh? Na kakaangu mimi nitafanikiwa maisha kwa sababu mimi usinifananishe na Salumu. Sawa eh? Salumu ni Salumu na Hakimu ni Hakimu. Sawa? Mimi nitafight. Kaka yako alienda mjini bila michongo yoyote. Ajue anakufikizia kwa nani, ajue anakufanya nini. Mimi kila kitu ninacho. Kwa hiyo mimi najua ninachoenda kukifanya. Umeona? Cha msingi tu wewe mwambie Subira kama mimi naenda zangu mjini. Umpe hiyo taarifa tu. Ili asijakaona kama mimi nimemkimbia.
Haya.
Hivyo usisahau kumpa hiyo taarifa.
Yeah.
Shami, nimesikia yote mliozungumza. Mimi nidhani wewe ni ndugu yangu, nikupo ndani wangu. Kumbe nimegundua wewe ni askari kanzu. Unataka kujua yaliyo moyoni mwangu. Sasa kwa taarifa yako, mimi mjini hakujanishinda, ila nimerudi hapa nina mipango yangu. Nimekwambia kabisa yule hapa hawezi kupewa mke. Umeshaona bwana? Yule siri yake tunaijua sisi. Kwanza ana mtoto yule. Huyo mtoto wenyewe tunamficha ficha sisi. Ana mtoto ana nini?
Wewe acha kuongea kama mwanamke wewe. Nani sio mzima?
Nani mwanamke?
Nani ana mtoto? Wewe una mtoto?
Wewe mtoto wako.
Mtoto wako yule?
Sio mtoto wako, sisi ndo tunajua siri yako.
Wewe nenda, unajua siri gani wewe unalala na mimi?
Sisi. Wewe nani unamtukana?
Unalala na mimi hata siku moja?
Acha hayo sio maneno ya kuongea hayo.
Wewe unaongea kama mwanamke. Unapenda sana kuongea.
Mimi mwanamke.
Nenda zako kwa wewe hujui. Hujui kama watu wanajua, ndio maana unaongea tu kama una mipango na mipango na mipango, mipango utakuwa nayo wewe. Au unaongea.
Yule sio mtoto wako, sisi ndo tunajua siri yako.
Una uhakika gani? Ushawahi kulala na mimi wewe?
Hayo sio maneno ya kuongea hayo.
Ndio naongea sasa. Kaa na ujinga wako. Sasa mimi nakwenda mjini na kuja kukuonyesha kama mimi nani. Mimi mwenzako rangi rangi white.
Rangi rangi ungekaa hapa bwana wewe.
Ndio utaona ni shida tu hizi, lakini utaona wewe.
Hata bibo lina rangi itakuwa wewe bwana.
Sasa nenda zako huko.
Nenda na wewe vile vile huko.
Unaongea tu kama mwanamke.
Kwanza hapa kwangu usitishe.
Mwanaume haongei sana. Mwanaume haongei sana, vitendo tu.
Sasa hapa kwangu usiongee maneno kama hayo, nakwambia kabisa.
Kwako wewe, kwako wewe, kwako hapa.
Shauri yako wewe, lete nuksi tu hapa susu.
Eti unajitamba hapa kwangu. Kwako wewe hapa.
Nenda zako huko bwana.
Maisha ya mjini yamekushinda, kwani uongo mdogo wako mwenyewe sikasema mipango gani uliokuwa nao?
Mimi na mipango yangu mimi
Wewe unadhani watu hawajui kama maisha yamekushinda mjini?
na mimi najua kama watu wanajua vile vile, ila mimi nina mipango yangu.
Wewe hujui kama watu wanajua, na ndio maana unafanya mambo yako, unajua watu hatujui. Wewe una mipango
Mimi nina mipango yangu, nakwambia nina mipango yangu, sioni nimekuja tu. Nenda huko bwana wewe.
unabeba mikaa hapo, unasema eti una mipango, mipango ya kubeba mikaa.
Afu shauri yako siku moja nitakuja kukata vikorongo vyako hivyo, shauri yako.
Jaribu uone. Jaribu. Njoo jaribu sasa.
Weshani, weshani, usiniletee wadudu wako hawa.
Mama, mama Kadoda. Mama, mama Kadoda. Umenitoroka kwa bila sababu. Unirudishie Kadoda wangu we. Mama, mama Kadoda. Mama, mama Kadoda. Umenitoroka kwa bila sababu. Unirudishie Kadoda wangu we. Peleka we, peleka we. Yo yo, mdala wangu peleka we. Yo yo, peleka we, peleka we. Yo yo, peleka wangu.
Unapiga piga kelele za nini hapa? Unapiga kelele za nini?
Ah, we. Tetea wao bwana. Ah!
Naimba nini usiku?
Niko kwangu hapa.
Ah, uko kwako?
Ndio.
Uko kwako?
Unasema jawabu, wewe vipi?
Sawa, sitaki kupoteza muda. Nimekuja kwa ajili ya kufuata mke wako anipe starehe ya muda.
Ati unasema atachimbika.
Nini? Anipe starehe ya muda. Anasimika?
Hapa anachimbika. Wewe. Ongea lingine. Mimi nako kutoka kujui.
Wapi?
Kama Rwanga nipambana na vitu mangapi?
Wewe nini sio rwangu, wasema hata mpekenyela mpaka mtama, mimi nafikiri mimi naogopa.
Sasa wewe utamtisha nani?
Sasa utanipa mke wako unipi?
Atachimbika hapo.
Unasemaje?
Hapo ongea lingine.
Yaani mimi nitashindwa kupata starehe ndogo kwa mkeo?
Una lolote hilo uwezi.
Wewe una wazimu, wewe unamjua mimi, wewe utaenda utauende.
Kama mimi lazima basi kwa kijiji.
Naweza utakwenda wewe.
Hapa Hapa haondoki mtu.
Unakwenda kwenda. Kama haondoki mtu sawa.
Hapa haendi kokote, aende wapi?
Aha, kwa hiyo unakataa sinipe starehe ndogo, si ndio? Unanijua unijui wewe?
Akujue nani wewe?
Unijui wewe?
Akujue nani?
Ah.
Hapa wakujue hao hao.
Mimi sinaga masiala, sinaga masiala.
Masiala itakuwa ba nini?
Pumbavu. Nenda, wewe tulia. Wewe bwana, wewe.
Baba! Baba!
Tulia. Unaenda wewe. Tangulia ndani, tangulia. Ah, tangulia. Tangulia mwenye alafu jiandae pumbavu. Alafu na wewe mbwa, wewe mbwa. Mimi sitaki kupiga makelele, unaelewa? Wewe kunipiga mimi kwa mke wako wewe mbwa wewe.
Yeah.
Pumbavu nini wewe? Sitaki makelele, mimi nafanya shughuli zangu ndani sawa? Mshenzi wewe. Au niweke chini juu kanyaga kanyaga. Tulia basi. Ah, tulia hapo hapo. Tulia hapo. Nenda kule, nenda. Nenda kule. Mbwa mkubwa wewe. Kitu kidogo tu, acha nistarehe kwa muda afu mimi na wewe. Ajiandae haraka haraka mimi sasa. Sasa kitu kidogo tu kinachukua muda na nini na nini maana yake nini? Na mimi ninachokwambia kwamba wewe ustahili kukaa na mwanamke. Na mwanamke ni mzuri, lazima sisi tumtake. Na wewe usingempata huyo mwanamke kakupendea kwa sababu katika kijiji kizima nyumba yako ndio na generator na umeme unawaka hapa. Sasa sikiliza, nikwambia hivi, siku nyingine. Nasikia wewe, sitaki kusikia unapiga makelele katika kijiji, sawa? Unaelewa? Mungu wangu, tulia. Shenzi. Hizo ndio mbinu zetu sasa hivi. Mambo kutongoza tongoza, oh baby, na kulabu na kupenda hakuna. Kwa sababu mnakaa na wanawake wazuri tunawataka vile vile. Mbwa wewe.
Basi nyamaza, tunaenda kwa baba, umesikia? Shani! Shani! Shani sijui uko wapi, analia. Shani!
Vipi wewe utata na majini?
Ah, wewe unatembea kama umekula miguu ya kuku.
Umeitaita umenyweka huko ndani. Ah, wewe nimetoka kisimani nimekuchota maji. Si unajua shughuli za hapa nyumbani haziwezi kwenda bila maji.
Haya mwapole.
Haya, asante, karibu.
Kilonileta kwanza. Naomba nizime simu haraka haraka maana ile timbili timbili naliona.
Simu tena, nataka kumpigia nani tena sasa hivi? Sijui na hela.
Nataka nimpigie Hakimu.
Hakimu? Yupi? Huyu unayemfahamu mimi au na mwingine tena Hakimu mwingine?
Kuna Hakimu mwingine tena.
Huyo ulomkana mbele ya babako. Au yupi?
Mimi nimemkana Hakimu.
Unajifanya unajua hata unanificha damu yako. Wewe na babako jana sijui usiku sijui asubuhi. Hakimu kaja akakuta mwanamume kutoka mjini, babako akutafutia na umemkabidhi huyu mtoto wake.
Unamjua kabisa babangu alivyo. Mimi ningemtetea nini Hakimu? Babangu angeingia ndani akatoka na mpanga angemcharanga charanga mtoto watu mpaka nikajielezea.
Sio unaongea nini? Wewe unatakiwa uwe na msimamo. Wewe unampenda Hakimu, unataka kumwambia ulitakiwa kumwambia babako ukweli.
Kwenye kumtetea ndo ningemwangamiza Shani. Na unamjua yule mzee sio kama umjui babangu.
Hapana, ila wewe shoga yangu ungekaza. Ungekaza. Yaani babako yule angekuelewa tu kama unampenda.
Nikaze vipi? Mimi nilitenga pate muda nimtafute tukae chini tuongee mambo.
Umtafute. Hakimu unajua anaongelea wapi sasa hivi? Hakimu sasa hivi hayupo mjini, kaenda mjini kutafuta pesa. Na yeye na hela apate wanawake wazuri kukuzidi wewe.
Nimekuzoea.
Sawa kijijini unamfikiria wewe.
Shani, nimekuzoea mama.
Haya, endelea kunizoea hivyo tufanane.
Nimekuzoea wewe maneno mengi kupita maelezo.
Hey. Haya.
Mwanangu tunaenda kwa baba, sawa? Kwanza kuniambia kaenda kweli
Hakimu kaja hapa asubuhi kaniambia kila kitu. Kila kitu hajanificha. Wewe umetafuta mwanamume si mtoto huyu wa Hakimu mkabidhi mwanamume wako wa mjini. Hakimu kila kitu kaniambia. Mimi sio jini.
Ina maana mambo ya nyumbani Hakimu kaileta hapa.
Hapa hapa utakapeleke wapi?
Kwanza kuniambia uhakika kama Hakimu kaondoka.
Ameenda mjini Hakimu. Upo? Wapi tena?
Inabidi nimuwahi.
Na hakika atakuwa hajaondoka kwanza nyumbani kwake mpaka sasa hivi.
Jitahidi Hakimu tena hayupo tena. Bye bye.
Nakuuliza wewe.
Niache bwana.
Sasa nikuache nini? Umezoea mjini kila siku mimi nimevaa kofia. Naivaa kofia. Kama tuvae sare. Wadhania mjini utapata mtu wa kudekeza dekeza kucheza naye hivi kila wakati.
Subira. Unanifariji sana.
Sasa kwa sababu gani sikufariji wakati nakupenda? Eh?
Lakini mjini lazima niende.
Basi uko mjini sijakuwa na mambo yako.
Hapana.
Kwanza subiri nikwambie kitu. Nikwambie kitu kizuri. Leo nalala hapa.
Mm.
Kweli siondoki.
Acha utani.
Kweli sinakwambia, nawisha.
Wewe umeagaje?
Mambo ya nyumbani niachie mwenyewe.
Basi itakuwa vizuri kwa sababu nalala hapa na mimi kesho naenda zangu mjini, kwa asubuhi utanisindikiza, tutawagana mara ya mwisho.
Kwa nalala mimi hapa, unaenda kulala na wanawake mjini. Unacheka uondoki sasa. Kumbe unanicheka eh. Na nilijua tutakuwa unanitania.
Hamna, sikiza nikwambie sasa mpenzi wangu. Mimi nakupenda. Hakuna kitu chochote hapa duniani bora kuliko wewe. Sawa? Ni hivi, acha mimi niende mjini kwa sababu mimi nimechoka kupata aibu na babako. Au unafurahi babako anakuniaibisha?
Mimi si friend, maana nakwambia kila siku tu, ni mjini hapa.
Sawa, nitakuoa lakini mimi bado mambo yangu hayajakaa vizuri. Umeona? Sasa mtoto huyo sasa hivi anapoendelea anataka kusoma chekechea huyo, mimi sina hela. Sina mbele, sina nyuma. Niache mimi nikatafute.
Baba mishamba kibao yuko utaenda kulima mashamba yake ndio hata kuna hata.
Ah. Si ndio mambo unifanya nadharaulika, unaambiwa mwanaume suruali mimi.
Mwanaume suruali kwani siku nini?
Yaani nikwambie mimi naenda da kule na
Hakimu! Huwezi kuleta mambo kijinga jinga mimi. Hutaki? Basi wewe nifunge cha nje. John. Sasa naambia hivi vijana wangu. Nisikilizeni mnielewe. Sasa. Mmenielewa? Naongea hapa na yeye mwenyewe ndani. Mnanielewa? Hili zoezi nimewatuma mimi. Mnaelewa hicho kitu? Sasa nasema hivi. Leo ikiwezekana hii nyumba ibomolewe au ipigwe moto. Ndio. Pote la bata mwanangu kifia ndani na afe. Tumeelewana? Sawa.
Hebu karuka huko. Huyu huku. Kimbia haraka. Eh, kamateni. Kamateni. Na wewe toka. Toka mjinga. Na wewe toka toka toka. Toka ndio kwambia toka mwenyewe huko ndani. Ubavu unataka. Adabu. Shezi. Wote kwa unaweza kuniaibisha mimi. Kwambia nini? Kwambia nini? Kwambia nini?
Baba basi.
Pumbavu mkubwa wewe.
Nirudie tena.
Kwa nini kunielewa?
Nakuelewa babangu.
Shezi mkubwa. Sasa leo nitakuwa, umeelewa, nitakuwa. Tangulia nyumbani, kazi kwa nyumbani. Mwana haramu wewe. Huyu mtu gani anaweza kuzubasha na nini huyu? Mbwa mtupu huyu.
Huyo! Sisi wote shika na wewe.
Kamata. Sasa itakuwaje unafikiri
Amepita.
Ingilia hapa.
Sawa, amepita huku nimemwona huku.
Sasa yuko wapi?
Nashangaa kama tumefika kule tumemwona.
Oya. Mimi amepita huku mtukusie.
Oya.
Tumeshamkosa. Yule amepita hapa, ndio kwa amepita hapa.
Yaani uzembe wetu.
Mimi nimeona kapita hapa yule.
Wewe unapita mara kwanza wewe. Nakwambia tu ni kwamba tumepishana tu hapa.
Sasa wewe unatuambia ipo huku ipo huku, kumbe mtu kapita sehemu nyingine rafiki yangu.
Sikizeni nikwambieni.
Kapita hapa.
Sawa, mimi sio mzembe. Sasa cha kufanya tu tujadili mzee tutamwambia nini?
Sikilizeni, sikilizeni. Hakuna cha kumwambia yule mzee, yule mzee ni mkaidi vibaya.
Sawa sawa.
Hapa tujipange tujue nani anapita huku nani anapita huku basi.
Na shughuli nzuri sana.
Hivyo hivyo. Hiyo
Ila hakuna kulala, hakuna kulala.
Wala gani jambo moja tu.
Basi haina neno.
Mzee hata tuelewa yule.
Hatuelewi kabisa mzee, hatuelewi.
Hatuelewi kabisa. Cha msingi hapa tuingie polini kila mtu
Mzee yeye mtata vile.
Kila mtu
Bora
Tuangalie.
wengine pita hivi. Piteni hivi. Mimi namcheki kwa hivi.
Wewe pita huku.
Eh.
Basi kwa vipi?
Mshai inakuwaje?
Safi. Bwana Konda. Bwana mimi nilikuwa naelekea town mwanangu, naomba lift.
Sasa mwanangu, sisi hatufiki town. Sasa tumefika kijiji cha mbele hapo ndio kumwaga mzigo. Sema baridi wewe panda, tutakuacha hata mbele mbele.
Basi poa. Hamna noma basi.
Ukifika huko utaungaunga safari ya mzigo.
Poa.
Sema nauli yako wewe nao mfukoni.
Haina noma. Ndio hivyo mwanangu, nimefiwa bwana na mama mdogo town huku. Kwa hiyo nataka niwahi msiba bwana. Unaona nimetoka asubuhi asubuhi nini?
Msiba. Mdogo ndo amefariki. Yaani tu bora unaungaunga gari unapata za nauli. Mradi tu nauli kwa sababu tena na kuacha
Nauli ngoja nikupeleke kabisa mwanangu, nikifika pale najua. Kuna ile sioni mwanangu.
Sasa bwana, asubuhi. Umeingia nyumba gani kama kubwa sana.
Mwanangu. Mwanangu sina kitu mwanangu, hamna kitu.
Ah bwana, hiyo miayusho sasa.
Kweli mwanangu, nisaidie mwanangu.
Ah, hiyo unaofanya miayusho bwana.
Sasa yani na hii simu ndio mwanangu ndio kila kitu kwangu yani.
Sikiliza nikwambie, hiyo unaoifanya ni miayusho bwana. Sisi tumekupakiza pale tunakuna nini ili tupate hela na nini. Sika. Simamisha kibasi. Jamaa anataka kusikua sasa sika.
Itakuwa ndugu yangu nisaidie, si unajua haraka haraka kuondoka asubuhi.
Ah, mna msaada hivyo bwana, asubuhi asubuhi. Tumetoka kuna ni mapapai sisi hatuna hata mia hapa.
Nisaidie.
Tuliandaa utatupa hizo hela sisi tukafanya biashara mingine. Shuka.
Ndugu yangu nisaidie.
Shuka mzee mwenzangu, sasa kabadilika nafsi sasa hizi mimi nikatoa kichwa hicho.
Mimi mwanaume mwenzako ndugu yangu nisaidie.
Baba unanielewa Kiswahili au nini? Unaona kana ongea kilugha cha kwenu.
Poa mwanangu.
Shuka bana, misharubu mikubwa.
Lakini mwanangu lakini nitakwenda wapi rafiki yangu?
Shuka. Shuka, utajua mwenyewe utaelekea wapi, kutoka utakwenda mjini unajua utaelekea na njia gani.
Mimi mwenyewe najua nishapata usafiri na nisaidie mwanangu.
Ah, shuka bana, shuka. Baba hamna msaada hivyo.
Mimi mwanaume mwenzako sina kitu mwanangu. Nauli nilikuwa nao nimedondosha rafiki yangu.
Nasemaje? Hamna msaada hivyo, msaada hivyo huko huko na watu wenyewe nyela zao. Wewe nikusaidia utanipa nini bado?
Suka. Nisaidieni bana, nauli nimedondosha.
Tunaonana hapa, tuwezi kuonana tena wewe. Hapo hawa ndo wakai kwa Alshababu, watakuwa na bomu.
Mwanangu nafasi tu lakini hizo.
Nasema baridi tu barafu, kwani kitu gani bwana?
Ndo kama hivyo shoga yangu ninavyokuambia. Kaka kwa alichonifanya.
Na uhakika yeye ndo alienda kumwambia yule mzee, kwa sababu mimi nimekutana naye njiani pale. Shafahamu eh?
Kaka Salum.
Muda huo huo mambo yakatokea. Sasa hivi mimi sijui hata nifanye nini. Mtoto watu simjui yuko wapi, anahangaika wapi, yuko kijiji gani. Simu hapatikani. Na uhakika simu atakuwa kaidondosha alivyokimbia, kwa sababu watu hivi wamemkimbiza. Atakuwa kaiangusha simu njiani. Na ndio hii sijui tena nitaka nini mimi kakaako. Eh? Mimi mtoto watu mimi nitafanya nini? Eh? Hapana, nitaka yeye. Mimi sijui hata nianzie wapi. Na kwa nini kanifanyia hivi? Salum.
Kuna nini?
Lakini sasa ndo umenifanyia nini?
Kuhusu nini?
Kwenda kumwambia yule mzee kuhusu Hakimu, mimi na Hakimu.
Sijui mambo yenu.
Nakwambia ndo yeye, si unaona kakako jinsi alivyokuwa mkali.
Hiyo hajakutendea haki kakaangu. Japokuwa ni kakaangu, lakini hajakutendea haki.
Sasa hivi mbona kanyamaza? Da, mimi nitafanyaje sasa?
Pole. Pole pole.
Toa watu.
Pole ataisha. Subira. Subira. Vipi bwana? Eh? Wewe Subira. Ah, bwana acha bwana, sitaki utani.
Ana bahati huyu. Mungu wangu. Da. Tampata tu. Da. Wewe ni yeye jinsi alivyoinama, ile shape ile nimelikosa leo. Sawa. Na nitaendelea kumuinda huyu kama mwewe anavyoinda vifaranga vya kuku mpaka nimpate. Sijui nimvizie atakuja kuchukua nguo huyu. Da. Sasa hivi nilivyoloa hivi. Nikienda nyumbani sasa utaniuliza mbona umeloa hivi. Ngoja niondoke hivi. Leo ni hesabu nimelala na njaa. Yeye ningemtisha na pango ningekuja na nyoka wangu huyu. Kwa nini nimemwacha yule nyoka?
Odi odi. Odi Subira odi. Odi odi. Wenyewe Subira odi.
Ah, karibu. Karibu. Vipi hali?
Asante pale.
Sawa mzima.
Mzima shikamoo.
Marhaba jambo.
Japo nilikuwa namhitaji Subira.
Subira, utampata. Mama tukaneni, mbona umepotea siku nyingi?
Ah, mimi ndio nipo.
Kamuone ndani.
Anauma mzima.
Kamuone wasiwasi wako nini?
Odi.
Pita tu.
Ananibaka! Ananibaka!
Hata aibu jamani.
Aibu gani? Nimetembea na nguo ndani kichwani?
Hata kama baba, lakini kila siku utaishia kuwadhalilisha wanawake zetu hapa kijijini.
Na mwanamke mimi. Kwa hiyo kila siku mimi nitakaa na njaa wakati wenyewe wanajipitisha hapa.
Sio mtoto, sio mkubwa, sio watu wake za watu. Kila siku babangu, lakini mbona huoni aibu hivi?
Ah, kwa hiyo kazi yako mimi ninapofanya vitu vyangu unachungulia dirishani, si ndio?
Tege sikio tena nisikilize baba.
Sasa kama unaona wivu au unaona mimi nafanya vibaya, ili baba yako nisiadhirike, nisiumbuke, unaonaje wewe ukakaa nafasi hiyo? Ndio, wewe si mwanangu, si mwanangu.
Baba, umefika huko?
Ala. Kuku kula mayai yake si halali, kwani tatizo ni nini? Ha? Mimi siwezi kufa kiu na maji baharini wakati maji hapo nitakunywa chumvi hivyo hivyo. Maisha nini sasa? Bosi unakataa kuolewa wewe. Wewe unavyoniona wewe wako mimi mwili unafanya kazi huu. Yule aliondoka sijatosheka.
Baba, lakini mbona uko hivyo? Jamani wazee wengine. Ah!
Siku zake zinahesabika huyu. Na vile anavyotembea namna hii. Hapa, yani hapana. Huwa ninaumia roho lakini nashindwa. Si mwanangu mwenyewe nani atanishtaki?
Mwanangu, rafiki yangu, huu mguu nimekuja kwako. Sawa. Mzee Makango kunidhalilisha mimi. Unajua kanidhalilisha, kanifedhesha. Yaani kanichanganya sana yani akili na ubongo.
Acha bwana.
Kaja kunibakia mke wangu hapa hapa nyumbani mwangu, chumbani kwangu, kitanda changu.
Wewe ulikubali?
Hii kaja na panga, kaja na zinga la joka. Ningefanya nini mimi? Ningefanya nini? Lakini kitendo nikamfanyia mimi yule ataenda kusimulia ahera.
Unajua huyu mzee sasa hivi amebadilika sana. Unajua kitu?
Ndio.
Huyu mzee amebadilika sana sasa hivi. Mimi mwenyewe kataka kunibakia dada yangu.
Yupi mdogo?
Shani huyu huyu kataka kumbaka. Kataka kunibakia kisimani kwa ameburuzana amekimbizana huko kisimani.
Ah, sasa huyu kakubu.
Sasa wewe mzee, wewe utachelewa. Mimi ndo nitamfanyia balaa. Kijiji kizima nitawashangaza. Watashangaa nakwambia.
Wewe utamfanyia nini yule?
Yule nitamua kwa mkono wangu kwa kutumia panga, mkuki ama upinde.
Mwanangu, rafiki yangu, utapotea. Hapa sheria itachukua mkondo. Utafungwa au kunyongwa. Sasa hivi vitu viwili wewe utaacha familia yako inateseka.
Nifanyeje sasa?
Niachie mimi.
Sawa, sasa nifanyaje?
Niachie mimi. Yule namuua kima kimya, taratibu, bila hata binadamu yoyote kujua wala mwana kijiji kama kaoa na nani.
Eh?
Hicho kikopeshi. Nimekuja na kitu kutoka Ruanga.
Wacha wewe.
Yaani kidogo tu hicho kitu. Yule si pombe. Unanunulia pombe, unamnyunyizia enjoy. Anakunywa kwa taratibu. Akitoka nyumbani, tumbo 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 kualisha mgomba. Anakufa na kufariki kwa wakati huu
mmoja.
Lakini kwanza wewe una kolomeo.
Kolomeo si hili mzee Mandela. Usiweke kwanza huko. Ili nini?
Hii sio kolomeo. Hii kolomeo la ugali na maji. Una kifua, yani una siri.
Siri mimi ninayo.
Kweli?
Nina siri.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Sasa sikiliza. Hapa ninakuonyesha kwanza tu. Hichi hapa. Kutoka Ruanga hicho.
Wewe mtu anakufa hivi.
Sio kufa tu. Mtu anafariki kabisa. Sasa nifanye mimi utaifanya wewe?
Ah, hiyo wewe utachelewa, niache nifanye mimi. Unipe maelekezo.
Chukua kidogo, unamwekea kwenye pombe njwa. Ukishamwekea ukiondoka na wewe mwenyewe ukifika nyumbani unao maji na sabuni. Sababu ukigusisha na wewe, oho, chalido.
safari Eh?
Kinduli ntandasa.
Kinduli chalido.
Ah, chalido hiyo. Na mimi sitaki iwe hivyo. Ndio bana. Zingatia sasa. Bahari pachihoro.
Tulia. Mimi ndio chumvi. Waulizi wapishi wote wananijua.
Sasa hii shughuli nitaifanya mimi, hao watu waamini kijiji kizima ninavyokuambia. Wewe utachelewa, namaliza shughuli.
Hapo nimefurahi sana. Habiba chioro magunga via mwana. Chukua. Habiba chioro gunga via mwana mwana bikuchioro kusokola wabi kwa basili usindifa. Habiba chioro gunga via mwana mwana bikuchioro kusokola wabi kwa basili usindifa. Mau nileke nikandagi mau. Mau nileke nikandagi songo.
Nikandage mao.
Basi liusiabela safari kuilela kwa basi liusindifa.
Ah, mbekete.
Chukua.
Mbekete, antekete, ambekete.
Ba ba ba.
Ndengete. Ba. Mbekete. Chukua mbekete.
Weka.
Wa.
Gata, gata.
Ndengete.
Sasa oh tuna uimbaji.
Ndengete, andengete, andengete.
Unajua tunaimba sababu gani?
Chukua.
Watu ndio
Wanapeleka hiyo. Kuisha habari yake.
kuishi ne. Yaani hapo, yani mpela mpela watu.
Shughuli imekwisha.
Hapo kijiji kizima watashangilia, watafurahia, wataweka paka ngoma.
Sawa sawa.
Na siku mimi nitanunua pombe kijiji kizima.
Sawa sawa.
Nikifika klabuni yani naambia Mama Muza wapi ana kijiji yote pombe.
Siku hata mimi nitakunywa hiyo.
Gharama juu
Hiyo, nitakunywa na nitakoga. Siku hiyo haina siku nitakunywa nitakoga hiyo.
Ah, we mtu mmoja sasa atunyime raha bwana.
Kizunguka huku makange au kizunguka huku makange.
Yeye. Yeye.
Makange miko mikande.
Ye nani? Ye nani?
Kwa hicho kijoka chake ana nyoka sio kumtoa wapi sasa hivi?
Sasa eti anabaki kutumia joka na panga.
Ule utaratibu kwa utoa wapi?
Ah, na ule bagati wa peke yake yani. Staili mimi ndo kwanza kuiona.
Na mimi sijawahi kuona. Ukachukua mtu panga na nyoka, wewe kweli utabakwa.
Subira, urafiki mimi na wewe utakwisha.
Nimefanya nini tena jamani?
Wewe si rafiki yangu. Babako wewe si babako mimi, babangu mimi. Sasa kwa nini babako anataka kunibaka? Nipo kisimani kule nafua, babako chupu chupu anibaki. Maji maji nikakimbia ndo chupu chupu nimeponea hapo.
Ndio hii juzi aliporudi hapa karoa mwili mzima, nikamuuliza kazugazuga fu. Basi hicho kitendo cha kukukosa wewe uko kisimani, hapa kaja kambaka mama watu humu ndani, ndani kabisa humu ndani kwetu. Alafu mwisho wa siku mimi ananishautia na kuja juu kabisa, anaongea maneno makali makali. Hata nimuelekeze babangu mwenyewe aliyenizaa. Shani, naomba tu nisamee kwa hilo. Naomba nisamee shoga yangu, usiangalie mimi hapa kijijini sina kimbilio, sina mtu. Nitaenda wapi mimi kama nitakukosa wewe, mshauri na rafiki yangu na kila kitu katika maisha yangu, eh? Shani, tuache hayo basi, niazime simu kwanza.
Sina simu, nunua ya kwako.
Ah. Jamani. Babangu. Na utu uzima wote ule baada ya kupunguza dhambi yeye ndio kwanza anazidisha. Subhanallah.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Samahani jamani, nilikuwa naomba kuuliza. Nilikuwa namuulizia kakaangu anaitwa Ibrahim.
Wewe umetokea wapi?
Nyumbani huko kwetu kijijini.
Sasa mimi kwa kijijini kwenu najulikana?
Ah, hapana, hujulikani.
Aso Ibrahim anakaa kijijini kwenu huko anajulikana vipi?
Hamna, sababu aliniambia anakaa maeneo ya Magomeni. Kwani hapa si ndo Magomeni Mapipa?
Ibrahim itakuwa anapatikana internet.
Anapatikana?
Internet.
Internet. Internet ndio mtaa gani?
Mtaa hapo. Pale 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 Google.
Wapi?
Mtaa unaofuata internet. Ndio
Ulizia tu pale internet nitampata ka Ibrahim.
Ukifika Google waambie mimi nahitaji internet. Hapo hapo Ibrahim utampata, au sio?
Eh? Huyo nani? Hey, hey. Wewe vipi? Samahani nini? Mbona unalala kwenye nyumba za watu? Ngoja kaa chini. Wewe unangoja nini hapa? Eh?
Hamna, nilikuwa nimejipumzisha tu.
Unajipumzisha kwenye nyumba za watu?
Samahani brother.
Eh?
Samahani.
Saizi samahani yani.
Nilikuwa sijajua, samahani, nilikuwa nimejipumzisha.
Wewe hujajua unakaa kwenye nyumba za watu maana yake nini?
Nilikuwa nimejipumzisha tu.
Wewe mwizi eh? Wewe unatoka wapi kwanza?
Mimi hapa hapa.
Sasa hapa hebu ngoja. Hapa kwa wewe unajipumzisha kwenye nyumba za watu saizi? Eh?
Samahani brother, nilikuwa nimejipumzisha tu.
Wewe unatokea wapi?
Naondoka.
Ah, ondoka basi. Ondoka. Mwizi mkubwa. Hawa ndio waizi hapa.
Wakubaki hata mimi wewe. Hapa ndo umekanyaga. Kama kanyaga ndo hapo. Sasa ukabakia hela huko. Wewe nakuweka hapa. Mtu yote usimzuru. Lakini huyo bakabaka huyo peke yake akipita kwanza na mbake mfanyike kitendo kibaya, wewe nitoe roho. Maana kachezea watu kina hapa ndo kafika. Kalikanyaga.
Oh. Hey. Ah. Oh. Ah.
Mzee Bakabaka huyo.
Oh, nakufa. Nakufa mimi jamani. Ai. Oh. Acha. Au. Oh. Ah. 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 Ay, ay. Ay, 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 ay. Nakufa. Nakufa jamani. Aya. Oh. Hey. Ah. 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 Oh, oh, oh.
Subira! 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 Subira!
Niko huku Shani, vipi?
Uko wapi?
Vipi?
Eh? Uko wapi?
Niko huku.
Uko wapi?
Huku.
Subira, baba yako kule.
Baba. Baba. Baba.
Kule. Ndio kule.
Baba kamtu.
Ameanguka.
Baba.
Ameanguka kule kwenye mwembe kule.
Kaanguka.
Ndio makuvu yanamtoka humu mdomoni kule.
Baba.
Naomba msaada. Naomba msaada. Kaombe msaada kwa watu wasidi. Mwanangu. Yes.
Baba.
Mwanangu. Naumwa. Yes.
Baba.
Naomba msaada. Naomba msaada mwanangu. Msaada. Kata fida naomba.
Baba.
Ngoja kunibadilisha nguo nimesaidia.
Baba.
Nakufa. Ah. Oh, oh, ah, ah. Kazi kwa tumboni, kazi kwa tumboni, kazi kwa tumboni. Kama tumbo nakatika. Kaambiwa na msiji kusaidia, nimesaidia. Ah, nimesaidia ngoja kusafisha kubadilisha nguo.
Baba. Baba.
Eh. Kazi kwa tumboni, kazi kwa tumboni mwanangu, kazi kwa tumboni.
Baba. Baba.
Eh. Mungu, kuna watu wanacheza dasi tumboni, Mungu wangu. Eh. Eh. Naomba kawai kuambia naomba waje kusaidia. Mwanangu, kaambia kusaidia. Kaambia kusaidia naomba wanabadilishe nguo. Nimejisaidia mwanangu. Tumboni, tumboni. Mwanangu, mwanangu.
Umeona bwana? Kwa hiyo hapa wewe kutoka itakuwa ngumu.
Hawezi, sio kweli.
Mimi nakwambia.
Kiza bwana Salumu.
Sio kweli.
Eh.
Lala huku.
Ah, silali huko wewe.
Ah.
Huyu ana ngapi? 1 2 3 4 5 6 7. Kuisha maneno yake nakwambia.
Kwisha kabisa.
Huyo hapo.
Mimi nimeweka hela yangu hapo ujue.
Sio kweli.
Si huyu? Mimi namaliza shughuli.
Haya masiala yenu hayo.
Kula hapa.
Hapana, ni kula.
Eh. Namaliza hapa.
Nyinyi mmeng'ang'ania kula mdomo wenyewe unaona.
Ah, dada. Kuisha vipi?
Sio kweli.
Kwani silali huko nyuma?
Sio kweli.
Mange.
Sasa Samani, naomba msaada wako.
Vipi? Msaada wa nini?
Mwende nyumbani babangu mkamsaidia, anaumwa sana. Hata mkambadilishe nguo, tunaombeni kaka zangu.
Babako wewe ni mnyama mnyamani. Haifai baharini wala nchi kavu.
Kumbe unakumbuka eh?
Naombeni jamani, msaidie.
Endelea bwana.
Msalieni mtume kaka zangu, babangu anaumwa sana.
Mimi nishaeka hela yangu hapa nishaliwa.
Twende bwana Salumu.
Naombeni, naombeni msaada wenu jamani, naombeni nisaidieni basi.
Nenda zako huko.
Tuendelee, mimi nishaeka hela yangu hapa.
Naombeni nisaidieni msaada.
Kaka Salumu. Hebu msikilize.
Wewe mcheza kaka, endelea bwana.
Nisaidieni.
Msikilize mara moja.
Unajua kuna muda mwingine tukumbuke ubinadamu, sawa eh?
Sawa sawa.
Haya, vipi huyu babako?
Anaumwa, ipo kitandani, hajiwezi hata kidogo. Basi kashajisaidia mpaka saizi hamna mtu wa kumbadilisha, mimi mtoto wake wa kike. Naomba msaada wako.
Unajichoma chooni kichakani.
Kajisaidia?
Wewe Salumu.
Kitandani hawezi kuinuka. Naumwa sana babangu, uko hali mbaya. Naombeni basi haraka.
Wewe mkubwa mwanzo nenda kamsikilize kwanza. Wewe endelea.
Wacheni mimi niende, sawa?
Ah, endelea.
Wewe kumbuka na mnyama alikuwa tena kijijini hapa.
Pamoja na hayo ndio endelea.
Ngoja niendelee basi.
Haya, tunafanyaje?
Vipi tena rafiki yangu?
Naumwa.
Eh?
Naumwa. Oh, naumwa.
Nini zaidi?
Tumbo Mungu wangu. Ai.
Toka mimi nifanye shughuli yangu, toka.
Ish. Ish. Ah. Ah. Ah.
Subira. Hebu nipe maji ya kunywa haraka. Leta maji ya kunywa. Pole mzee wangu, utapona.
Oh. Asante.
Usijali.
Asante. Oh. Ah.
Pole.
Ay, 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 ay.
Toka, subiri tu, subiri nitakuita.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Nenda nitakuita.
Oh. Wow. Hey. Oh. Hey. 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 Oh. Ah, this one. This one, this one. Hey.
Mzee wangu utapona.
Kwa Ginita. Hey, Ginita. Oh. Ay.
Basi tulia mzee wangu, jitahidi kunywa dawa. Itasaidia. Jitahidi. Kunywa. Maliza yote. Jitahidi tu kunywa. Yote, yote. Tosha.
Hey. Ah.
Subira. Leta maji kwenye sufuria haraka.
Mzee Makange baka baka. Ushazoea kubaka wake za watu na watoto za watu. Sasa leo unabakwa wewe. Kiulaini.
Au. Oh.
Sasa umesikia? Mimi naenda kuongeza vijana pale, peke yangu simuwezi. Sawa, tuje tumbadilishe nguo. Wakati huo wewe utakuwa unampaka paka usoni, mikononi, sawa? Nakuja sasa hivi.
Badilisha. Baba, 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 baba.
Baba Salumu nini kalishindwa hapa?
Twende bwana nikufunge.
Mhm.
Yule mzee Bakabaka nishamsogeza kwa Mungu.
Unasema kweli?
Nakwambia nimeua.
Mimi nakukubali wewe hapo tu.
Na sina masiala. Ila nini?
Au sio?
Wale watoto wale usiwaambie kabisa.
Tuambia nini wale watoto wadogo wale?
Nishamaliza shughuli.
Alizidi bwana kijijini nkizima bwana.
Baba, tulia kwanza, tulia, tulia basi, tulia. Tulia, nakuja sasa hivi kubadilisha. Tulia. Tulia. Tulia babangu. Pole baba. Pole. Baba. Baba! Baba, hebu subiri kwanza. Baba, hebu subiri. Jamani! Njooni! Baba! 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 Njooni! Njooni babangu! Baba!
Subiri basi, subiri basi. Oya, twende tukazike, twende tukazike.
Nisaidieni, naombeni jamani, naombeni. Nisaidieni Kasalumu, msiondoke.
Mimi siwezi kusaidia. Mimi siwezi kusaidia peke yangu.
Kasalumu, nisaidieni, msiondoke.
Subiri, twende tukazike.
Naombeni msaada jamani, sina tena baba. Sina tena baba mimi Kasalumu, nisaidieni kakaangu mimi.
Wewe mwacheni. Ni mwacheni, wewe nenda bwana.
Sina tena baba mimi duniani hapa.
Tondoke basi.
Nisaidieni jamani.
Nenda basi, mimi nakuja. Mimi nakuja wewe.
Jamani, hamna mtu wa kunisaidia mimi. Hamna mtu wa kunisaidia. Hamna mtu wa kunisaidia mimi. Kila mtu ananiacha hivi hivi. Hivi hivi mimi nitasaidiwa na nani? Mwanangu, kuwa mkubwa unifae mamako. Baba! Baba, umefanya nini baba? Haya majuto sasa jamani. Jamani. Baba! Baba yangu mie nitaanza wapi mimi? Baba yangu nitapata wapi baba mwingine mimi tena? Sina tena baba duniani. Wala kijiji yote amemsusia baba yangu baba. Jamani, kweli mtu atende mema jamani, mtende ubaya ulipo kwa ubaya yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu wangu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kila mtenda mabaya ulipo kwa mabaya yake. Baba yangu mimi nitaanza wapi mimi? Wananiambia kazi kwenye serikali, mimi serikali hiyo nitaianza wapi? Naenda wapi? Naanza wapi? Naipata serikali mimi? Naipata vipi mimi hiyo serikali jamani? Serikali itafika vipi jamani? Baba yangu mimi, baba yangu kwa mtu mwema saa hizi. Ah, jamani, baba yangu unaniacha vipi mimi? Ndio ulikuwa mwenzangu. Baba amka basi. Baba amka, uombe msamaha na kijiji. Baba! Baba yangu, baba, baba.
Mzee shikamoo. Mzee shikamoo. Mzee shikamoo. Mzee shikamoo.
Marhaba.
Samahani.
Bila samani.
Mzee, kuingia huku ndani naruhusiwa?
Wapi uende wapi?
Humu nikaangalie nani show.
Mimi mlinzi hapa, na wapi?
Kuangalia show.
Hapa kuna shughuli maalum usiende kuangalia. Wewe unaweza kucheza muziki?
Naweza ndio kucheza muziki.
Unaweza kucheza muziki?
Ndio naweza kucheza muziki.
Wewe?
Mimi
Kweli? Wewe unatoka wapi?
Mimi natokea huku kwetu huko kijijini huko.
Wapi? Maana design siona hapa mjini.
Sehemu gani kijijini kwenu?
Kijijini mzee, natoka kwetu kijijini.
Kwani pia kujue? Kwani kujua wewe? Usiogope kutaja ulikotoka jinaki mtoto. Wewe wapi?
Bada.
Wewe bada. Usiogope kutaja kijijini kwenu bwana. Jinaki. Wewe bada tunaona kama ndugu yangu wewe. Wewe bada kweli?
Bada.
Wewe bada wote wajanja. Sasa baba. Unaweza kweli?
Kwa mimi naweza kushindana, mimi naweza kucheza.
Ngoja, njoo hapa nisubiri. Kwa hiyo unaweza kabisa.
Mimi naweza mbona?
Pesa mimi nachukua udhamini.
Sawa, hamna neno.
Eh?
Hamna neno.
Haya. Ngoja nikamwite kamtazama usiku.
Ah, sawa.
Njoo. Umeona huyo?
Yeah.
Huyo yuko tayari kwa mashindano. Amhoji kidogo.
Habari yako?
Safi vipi?
Ah, safi. Vipi unapotoka kwema?
Akwema tu, hamna tatizo.
Huyo anaweza kushindana?
Naweza mashindano mjomba?
Ah, bwana mimi kucheza mimi naweza, sio jambo la kubangaiza, mimi naweza kabisa kucheza. Wewe utaona mwenyewe hapo nitakavyopanda.
Ndio. Anathubutu mwanamume huyo.
Serious?
Thubutu, unajua mtu sisi Waswahili hatuwezi kuthubutu. Thubutu kujaribu kwa utaona mafanikio. Sio siwezi, siwezi. Mchukue.
Sawa tata. Karibu bwana kijana.
Msaidie.
Ah.
Mdhamini kwa lolote. Msaidie, saidie.
Hamna tatizo mzee.
Asante sana mzee.
Maisha sio kala kwenye pipa bora. Tafuta wangangari. Wana wenzetu tunatazama hapa.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Karibuni sana kwenye show yetu leo. Tambueni kwamba leo tuna mgeni anaitwa Hakimu, ila baadaye baadaye kidogo tutamuita, atakuja kuonyesha uwezo wake, kitu gani anakuja kufanya hapa. Bwana Hakimu, popote ulipo, nakuomba kwa stage.
Wakati nimeweza.
Ah, umesikia? Piga kelele.
Yaani huko ukumbi wote haufai, yani mimi tu.
Ah?
Yaani hatari nilichokifanya.
Mimi mapema bwana wewe anajaribu. Hana wasiwasi.
Mimi nimekwambia naweza, sio kama naenda kujaribu, mimi naweza.
Mbona meneja wako?
Nimeona kweli mzee wangu.
Mwingine kismart.
Yaani nilichokifanya humo ndani. Yaani wewe mwenyewe huwezi kuamini. Kwani hujaangalia ina maana huko ndani?
Ah ah. Mimi nasikia tunasema kumbe ni wewe.
Ni mimi sasa wewe. Yaani nilikuwa sina hata shilingi 10 lakini yani nimetunzwa hela nyingi mzee. Sema bado sijazihesabu.
Ah, mimi nasikia pe.
Yaani bado sijazihesabu.
Ah.
Sasa tunafanyaje?
Sasa wewe nenda.
Halafu
Kwanza kusema shughuli sasa. Mimi nitakushaka kutoka zetu bana.
Basi sawa mzee wangu.
Ah.
Yaani siamini macho yangu.
Oya. Kiwangu. Kiwangu. Baby. Ah, nimerudi. Hapa ndo nyumbani. Kwa mke wangu bonge bonge. Mwingine mgeni nini? Ya kulala.
Ah,
Waalaikum salaam. Una
Mwingine mgeni. Nimempata kijana anahangaika nikaona fanye naye. Mbona mgeni huyu?
mgeni nyumba yake mguni kwa.
Eh? Nasema hivi, ukimwona mtu anaona anahangaika mjini, pia kumsaidia ni vizuri, huyu ndugu yetu, ni sisi wote binadamu.
Kwa hiyo wewe ndio mbeba watoto yatima au?
Dili dili hiyo.
Dili?
Tunasaidiana kwa siku moja, siku ya pili natoka mahali nataka mtu anapeleka.
Sio nyumba hii.
Cha kufanya wewe pesa show huyu.
Mchezeshe show.
Utapata pesa, mimi ndo mdhamini wake, utapata pesa.
Wewe meneja siku hizi?
Bwana, atalala lala.
Hapa uingie.
Nani mume hapa?
Haijalishi kama wewe mwanaume au vipi, lakini hapa leo ulali.
Nani jogoo hapa?
Halali hapa nishasema.
Alala.
Kwani wewe kaka, hujaona nyumba zote mpaka uje hapa kutaka kuingia kuja kulala hapa kwetu?
Basi mzee, acha mimi niondoke.
Hapana. Tabia mji huu uweze kubutwa na mafisi usiku sio. Ulale hapa.
Sitaki wageni hapa.
Eh?
Sitaki wageni.
Huyu atalala hapa. Nani mume hapa?
Unalala leo tu. Kesho asubuhi unaondoka. Sitaki wageni mimi nyumbani kwangu hapa.
Eh? Yeah.
Chumba kenyewe kidogo. Siona mimi mwili wangu uko mnene.
Kwani aliyokuambia ule ovyo ovyo machapati, mayai, machipsi, mtumbo wa kuku, nini, nyama za ng'ombe nani?
Afu sio unapenda kuongea sana.
Aingie.
Sio aingie. Utakuwa uingie unajua. Leo tu, kesho asubuhi unaondoka. Sitaki wageni, michumba changu kenyewe kidogo. Mimi mwenyewe mnene kama unavyoniona.
Nishindwe kulala mimi vizuri, nishindwe kujamba jamba kitandani kwa ajili ya mgeni.
Bwana wewe mbona nakwambia ule ovyo? Unakula kama chips wewe mtu mmoja, nyama za kuku za bata, utumbo wa mbuzi.
Ndio nishasema sitaki wageni. Kitanda kenyewe kidogo talala chini.
Mimi pia ni bana ndani. Ndiye unazungumza nini?
Kilichokuleta nini?
Shani. Sasa hata kunikaribisha kwanza.
Kulikoni?
Nikaribishe nikae tuongee.
Niambie kilichokuleta. Kukaa hapa inahusu.
Nikae hata tuongee.
Chukua kiti huko.
Shani, shoga yangu. Unajua kama wewe ndo rafiki yangu katika kijiji hichi, wewe ndo faraja yangu.
Kwa hiyo
unajua nini kimenikuta kabisa? Tatu imepita, basi atakuja kunipa pole shoga yangu, umeshindwa.
Ehe, shoga yangu. Hujui babako kama hakuwa mtu mzuri hapa kijijini. Alitaka kunibaka mimi, alishabaka wake za watu na watoto hapa kijijini. Hata hiyo serikali yenyewe ingetambua babako hakuwa mtu mzuri, sidhani kama angeshiriki kwenye mazishi yake. Ulitaka nije ili niseleke na wanakijiji?
Sio kama nimesahau.
Sasa
mitihani shoga yangu. Basi Shani, ungenisamee. Naomba unisamee.
Nishakusamehe.
Bwana wewe. Ile nguo vyako hivyo. Kutoka hapa kijijini hatutaki kuviona. Kwenye shughuli marufuku kwenye show. Kwa mimi kwa sababu nina uzoefu na wale Wakongomani wanacheza show, nitawafuata nikawaombe nguo.
Sawa, sasa hiyo size yangu wanaipata wapi ya nguo yangu wanazo ndio size yangu?
Size gani? Wewe kwani mbuyu wewe?
Haya.
Ehe. Tena mtakapopata hizo pesa zenu kwa mtakapotunzwa. Moja kwa moja mkachukue chumba, mkakae huko, guest mkalale wote wawili. Nadhani mmenielewa. Mkachukue guest mlale huko huko. Hapa mkija asubuhi. Sitaki kabisa mrudi hapa, maana jana sijalala kwa raha. Kila nikigeuka huku na bano, nikigeuka huku na bano, na mwili huu na chumba kenyewe kilivyokuwa kidogo. Fikia kwa mimi nitalalaje, nitakaaje? Kwa muda mpata hela Majuto unanisikiliza? Utakapata pesa zake au pesa zenu sijui. Huko huko mkachukua chumba mkae.
Ina maana mume wako pia hutaki arudi.
Jibu unalo, pigia mstari.
Ah, kaka. Mambo si mabaya babu. Umeua jana wewe. Umeua wewe. Watu wayo piga kelele. Nikasema leo jamaa kipaji kweli kweli. Watu wanakuja kutuza mimi noti. Nikasema leo hapa leo ndugu yangu suruali itavuka kwa hela. Ah! Wewe una kipaji kikubwa sana. Sana. Tena haswa wewe. Wewe ukiendelea na kubebia miezi yako mitatu tu unapata gari mpya. Makeksi.
Kwa hela hizi hizi.
Ndondo si chururu baba. Unanunua gari na kutabiria mimi.
Basi itakuwa sio mchezo kama ndio hivyo. Maana yake ujue mimi sijawahi kucheza hata siku moja yani.
Wewe una kipaji. Wewe kiboko. Una kipaji kikubwa sana wewe mkali. Ai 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 ai. Kikubwa sana.
Acha
mimi mwenyewe nakuona wewe. Mpaka mwenyewe nakuogopa.
Ha?
Acha bwana.
Sana. Sasa baba, pamoja na yote kwa sababu sio unamtafuta ndugu yako sasa hivi. Umempata sawa, kumpata njaa umo usiku unarudi hapo utakula nini? Mimi ninachokiomba kitu kimoja. Kana hela kidogo, senti kidogo tuachie. Tupike chakula ili tukuwekee, ukirudi uje ule mwanangu.
Sawa.
Mjini hapa
Hamna tatizo. Na hii hela
Kama 20 hivi, 30, 40, 60. Jamaa tunzo wewe. Una kipaji cha kutunza. Ah baba. Ha, sawa nenda.
Sawa basi. Acha mimi basi nikamtafute.
Haya.
Nitakupa taarifa kama nimempata au nimemkosa nitarudi. Nitakupa taarifa.
Hey. Mtoto mgumu. Pesa zote alizotunzwa hivi karibuni shilingi 70,000 80,000 zile zilizoingia zilisema mwenyewe kwanza ile ule njenjenje peke yake. Mbali alizolipwa pale na wale matajiri wale wawili jamani. Ndio riski tufanyaje? Baba leo nitakuonyesha style za kule kwa sababu ni kesho. Muziki huu.
Sawa.
Unaanza 1 2 3 4 5 6 unaringa 7 8 9 10. Unaweza kukatika sasa. Unachanganya sasa. Unaona? Haya ndio muziki unakwenda unakatika.
Hivi mikono hivi.
Hivi mikono mikono ndio ngao zako hizi. Huwezi kucheza kama mtu hivi. Ndio za kwa hapa. Unaona unaanza kwa hivi alafu unatishaka unataka kuingia ndani kuna zako hapa.
Hivi.
Kisha taratibu na kisha unapiga kichwa tu unakwenda moja moja mnakula.
au unashtua hizi
Unaelewa?
Hivi.
Alafu sasa ukiona mnageuza watu ndio unaanza. Unaona?
Au nipige hivi.
Vipi?
Hivi.
Sasa hapo kutoka Mombasa.
Sasa nicheze vipi?
Upiga kabisa za
Kizaire.
Unamkapa unamkapa unamkapa.
Hapo.
Hizo
Hizi.
Sasa hizo tatizo zake nyinyi wa Tanzania mjui. Utakuja kunipiga kichwa wewe ngumi. Sikushibi na kucheza mimi. Endelee.
Ah, hii iko
Hapa.
Sasa hii kama ndo stage sasa, kwa mfano watu wanakuangalia kule sasa.
Hivi hivi unakwenda hivi unageuka huku una. Babu.
Natamba kama hivi watu.
Sasa ukitaka kugeuka nikanyaga nakupiga kibao.
Sasa
Kwako wewe ni huko wapi?
Ah, sawa. Kwa hiyo tutagawana kwako huku kwangu.
Ah, Tutakwenda hivi tunafikisha pide.
sawa.
Pide. Kwa kwenda kwa na tunakula hapa. Tunakatika. Pale pale. Sasa kuna kupiga kichwa sasa hapa. Unataka ile ya kwako ile.
Ya hivi.
Ah, basi kwako sio kwangu mimi.
Ah, nipige tu kwa hapa.
Unajua. Sawa. Ule ule. Fungua muziki.
Haya.
Kwa kawaida.
Nataka utabasamu lakini kidogo ukiwaumia ya na hizi ndevu.
Unaona hiyo? Wewe. Hapo mguu kenda mwe moja. Wewe unasherehesha sasa wewe.
Mimi nafanyaje?
Unasherehesha mara.
Mara ile.
Hayo Mombasa sasa.
Sasa vipi?
Hapa hapa.
Hapa.
Kama Diamond.
Ah, hizi. Na wainue wewe shabiki. Sasa shabiki wainue.
Watu wewe piga kelele.
Hapo hapo.
Haya, kuna nini hapa? Kuna nini hapa nauliza? Mnafanya nini nauliza? Hivi wewe mtu mzima ovyo wewe usiojielewa. Hebu kwanza hivi Kufanya kazi ya maana unaenda kufanya upuuzi kama huu. Hivi wewe mtoto mdogo wewe? Nakuuliza mtoto mdogo? Hivi hiyo ndo tabia gani wewe mzee? Eh? Hivi unaacha kazi yako ya maana unakuja kufanya upumbavu na upuuzi kama hivi kweli?
Sasa kidole mpaka machoni?
Eh, ndo nakueleza kwa nini unafanya hivyo, eh? Hebu niambie hapo unafanya nini?
Si mazoezi?
Mazoezi, uwanja mazoezi mpaka ufanye mazoezi.
Mate basi.
Mate yamekuja vipi? Eh? Alafu na wewe, eh? Hii wewe hivi wewe mtoto mdogo mtu mzima, eh? Na midevu yako hii kama chachani. Nakuuliza swali. Hivi wewe hujaona nyumba zote umekaribishwa hapa kuja kucheza, umekaribishwa hapa kuja kufanya nini?
Sisi tunafanya mazoezi tu.
Mazoezi uwanja mpira? Eh? Sina kuuliza wewe uwanja mpira au mpaka kufanya mazoezi? Tena wewe mtu mzima ovyo ovyo hujaelewa wewe. Mimi nakutizama haya. Twende. Twende kwa haraka.
Naona kama ndoto vile.
Kwa nini?
Ah! Mambo ya jana.
Eh.
Show ya jana yani tulibamba ile mbaya yani. Watu nje nyomi hivi kama Kariakoo, sema kuingia ndani hakuna, kumejaa. Watu wanatunza mpaka wanachanganyikiwa tunzana wenyewe jana.
Mimi mwenyewe nilishangaa mzee. Yaani mimi sikuamini macho yangu jinsi ambavyo kwa naona watu wanatushangilia, watu wanapotunza zile pesa. Yaani mimi nilikuwa siamini macho yangu kusema ukweli.
Sasa hivi tunazidi kupanda chati. Ndio. Itafikia sisi tutakuwa kama vile Alikiba na mwenzake Diamond.
Sasa kwani sisi tunaimba?
Na sisi mastage show. Sasa show nake na nyota kama Alikiba na kina Diamond, basi tayari tushafika mbali.
Ya tutakuwa na sisi tunamiliki magari na nini?
Ah, hivyo kwa msanii vitu vya kawaida.
Yaani zile nyota zao kama sisi.
kama Sisi hapo kwa
Sikufikiria kabisa kama tunaweza tukawa hivyo. Lakini mimi najua kwa sababu kule nilipotoka mpaka pale nilipofika leo watu wanashangilia vile.
Na kwa wewe kiboko.
Kama mimi kiboko basi wewe ni kifaru.
Babu.
Maana wewe ndio umesababisha.
Kuna mtu kwambia alishangilia pale mpaka ute ule mtoka. Akamwambia tute kikopo, akiga kikopo. Maana achafua pale maji. Sio mchezo.
Sasa wewe muonaje huo Denda? Kazi sote tupo kwenye show tunatoa show. Udenda wewe muona vipi?
Mimi nilikuwa naangalia biashara kuangalia hela ngapi zinaingia kweli.
Ah, hapo sawa. Hapo lazima uwe makini katika hela. Kwenye pesa lazima tuwe makini.
Wewe unajua bwana.
Yaani zile hela zinavyozidi kutunzwa na mimi ndo nazidi kupata mzuka na speed ya kufanya mavitu.
Na kwa mpango huu lazima nikuandalie nini, nikufanyie mipango. Kufanya mipango upate kupiga maendeleo katika maisha.
Sawa sawa.
Tuhame ukumbi.
Tuhame ukumbi.
Yaani tubadilishe ukumbi. Sio kila siku mmoja mmoja huo watatuzoea watu.
Sawa sawa.
Ukumbi mmoja wanatuzoea, lazima tuhame.
Sawa.
Wase mmoja tuchoka.
Sawa sawa.
Umeona eh? Leo tuko huu, kesho tuko huu. Kesho huu, kesho kutwa ule. Naona tunataka
Sasa katika kuhama ukumbi hapa tunajua tunaenda sehemu tofauti kufanya show ambayo hawajatuzoea. Inabidi tuende kwa Mkongo akatupe vile vitu vya uhakika, kwa sababu unajua tunapokwenda huko ni sehemu nyingine.
Mavazi.
Yani tukifika pale tushtue mavazi ya uhakika.
Kweli? Tunapatikana mavazi kweli? Ndio show mavazi.
Sio hapo hivyo nishauri bana, usivae hizo nguo za kijijini za kishamba hizo, ukivaa show watu wanakuwa hawaelewi. Uvae vizuri upendeze, mtu anakuchukulia na wewe
Watamu.
Wa town manake inaonekana ndevu hizi kama
Staili yako Isipokuwa mjomba, babu ondoa kidevu.
balaa tupu. Niondoe kidevu sasa itakuwaje nikishakiondoa?
Ah, kipunguze, msema kama jembe mimi kipunguze.
Nipunguze kidevu, nipunguze ndevu.
Unajua mfano gaidi.
Sasa mbona unanishangilia kama gaidi?
Sababu tuna mavazi tunazugazuga.
Basi sawa, kwa sababu wewe ndio meneja ndio kila kitu, mimi nitakusikiliza. Utanyoa ndevu, utanipeleka saluni lakini. Maana mimi saluni sijui huko.
Si ndio hivyo taratibu step by step.
Inabidi tufanye hivyo. Hamna tatizo.
Mayuto. Mude umekuja. Kwangu. Karibu mzee.
Haya.
Karibu.
Bwana.
Umekuja na mwingine.
Huyu ni dancer.
Huyu.
Anacheza show huyo.
Huyu. Anashinda huyu.
Ah,
Cheza kule kule kwetu. Anacheza antumbudu.
Dumbu dumbu nkwa nkwa.
Awe kushindi. Lakini naye mkali, sio yule kijana kama wewe.
Niwezi kama anaweza onyesha mavitu.
Mwisho mwisho style Taratibu tu.
Onyesha mavitu. Onyesha mavitu.
Yep. Yep. Kazi. Sema kwa kane karibu za kutoa meno sasa hivi.
Anauza.
Sasa bwana mimi nataka mtoe kisho. Umtoe kisho nguo hana. Ana nguo hii suruali na fulani zote zanukia hapo. Utomvu wa ndizi na maembe. Na maembe ya nini?
Ni kweli. Hii munguo hii haiwezi vaa show hii. Hii. Huu munguo fai. Tai. Viatu haya hakuna kitu.
Nataka mtoe.
Sasa hapa amefika hii kisima ya nguo. Kisima ya kupendeza, masaa, masheni, kisima. Haya.
Mbaya na maembe wewe nitashua wapi wapi?
Hapa kafika. Kisima ya pamba.
Mimi najua.
Madude hivi hivi, macheni, matisheti unaona?
Yote pambe hiyo.
Atapendeza.
Nda.
Atapendeza huyo.
Mimi nakuamini.
Masaa, macheni, manguo yote yapatikana hapa. Ngoja nicheki.
Naona mimi ndo Don King wako. Don King. Kuwa na nguo wewe huyu. Sema kulalia pia hamna ndani kwa nguo.
Sasa kama tukichana hiyo nguo inakuwaje?
Ngumi.
Mayuto hii inaweza mfaa.
Sana.
Unaona? Hii inamkaa kijana apendeza. Sasa hii hapa weka hii onyesha kwamba mkaa vizuri sana.
Sasa uko nje ndani. Unapima tu.
Sasa hii inapatia na msuruali na mubuti mzuri, ila msuruali mubuti ndio kufanyia usafi.
Na suruali na mvuti.
Ndio unakuja baadaye.
Sawa sawa.
Kufanyaje? Kuchukua msuruali na mubuti. Acha hii nifungie kwa mfuko, alafu baadaye utachukua msuruali.
Mfungie. Mfungie na show leo. Haya. Bahati ile.
Ah, bahati gani ni nguo kama inachanika hii tunalipa vipi?
Ngumi, chanika ngumi.
Hii patia wewe. Nguo bei ghali. Patia wewe.
Mimi napatia yeye. Ah, ngapi?
Hii patia wewe.
Ngapi?
Patia mimi shamba.
Chapati.
Mani shamba. Hii chapa.
Chapati. Ah, shilingi ngapi?
Sini.
50,000.
Ya.
Ha. Wewe fungua duka. Sasa tuanze tu.
Karibuni.
Haya. Bahati Popote kile sikia changu kwa.
Hapa kiboko hapa.
Babu. Leo imekuwa kama vile tume tuna nuksi hivi.
Yote umesababisha wewe.
Hata shilingi.
Usingeenda kule mimi
Sasa mwambie, kesho turudie sehemu zile zile. Za zamani ile
Rudi pale hapo sawa, hapo sawa umesema. Hapo umeongea kitu cha maana.
kama zamani.
Mzee tulia, tulia. Tulia, tulia.
Tulia.
Mwambie. Kwa pole.
Kwani vipi jamani?
Kwa pole mzee. Tulia.
Toba Mungu jamani.
Kimya, kaa kimya.
Nisamehe bana. Kwani mimi nimefanya nini jamani?
Kaa.
Mbona hivi jamani?
Wapi?
Haya haya chukua.
Mzee Sauro.
Mimi pia.
Mzee Sauro.
Toba haya. Haya.
Jamani kwani vipi mbona?
Mama yangu.
Naachilia sana mabrazameni wajua.
Wewe tulia utakuchinja hao.
Naachilia sana mabrazameni wajua.
Tulia utachinjwa.
Haya haya bana nimetulia tena.
Mzee tulia.
Natulia.
Tena ya kupata leo.
Haya.
Tuchinja.
Haya shatulia shatulia.
Go.
Shatulia shatulia.
Mzee kuchinja wewe.
Niachie hii jamani. Hii hii. Ah brother bwana.
Nini
Hamna hamna.
unafungua.
Wewe wapi watakuumiza wewe? Wapi?
Fungua leo.
Jamaa suruali msivue baba eh. Ile baba.
Niachie hii jamani.
Twende wanangu suruali.
Mzee kwa
Tomoka tomoka wewe.
Achana anakuja sana mzigo. Achana achana.
Ah,
Mwache. Tembea. Mwanangu msala mwanangu. Wewe msala.
mimi naambia chukueni kabisa hiyo. Kabla simu nayo pande huku.
Sasa umwambia chukueni, lakini sasa kazi kwa Mkongo. Sio tunamwambia nini?
Nani?
Mkongo tunamwambia nini? Unasema mwambia tuchukueni chukueni. Mimi kila ninapobishana wanaambia mimi ni wapi?
Tabia tupigwa.
Atatuelewa.
Asielewe kwa nini nyani si binadamu bwana.
Utamsikia mimi mtu ya Kongo hii mpamba ananunua bei kali.
Ah, wapi? Tamzingua tu.
Ah.
Leo. Leo hii balaa kubwa. Sasa hapa tatizo kugonga.
Sema mnakugonga unaogopa. Inabidi ugonge sasa la vipi hapa nje?
Makofi yake yule mwanamke anapiga makofi kama kasa. Unamjua kasa?
Kasa ndo nini?
Samaki kwa baharini lakini kama kobe vile. Wewe!
Sasa hapo wewe kwenye matatizo wewe unaingiza utani. Sasa kasa hali hapa enda.
Akagonga mimi nakusubiri hapa akafunga na mimi nakuja. Ah, basi tukae hapa.
Hapo kwa akili hapo kutokea tena utaambia jamani, hapa ndio nyumbani hatuna kitu.
Yaani siku ya leo ni siku ya Mungu. Yaani hela yenyewe hatujapata, unakuja tunapokonywa tena vitu, basi sijui yani hata sijui inakuwaje. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa.
Bahati yetu kukatana kidogo unalalamika.
Kwa hiyo nataka tukate.
Ndio majambazi namna hiyo. Sio masiara, tushapata hivyo sikia kijana. Siku zote sio Jumamosi. Kwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na kuendelea. Na sio tumekosa hela alafu leo ukawa unanungunika au tumenyang'anywa majambazi, ndio mambo yenyewe ya maisha.
Mimi naona tubaki tu kule kule tupige show zetu pale, kila kitu kinakwenda sawa. Tunapata hela tu vizuri. Tubadilishe sasa umeona matokeo yake.
Nakwambia siku zote sio Jumamosi. Halafu sasa kitu kingine kikubwa sasa. Kama ingekuwa ni wewe kuna shati kuna taarabu hapo.
Nani aende?
Sote.
Ujipendi wewe mzee. Au wale umepanga nao njama?
Hiyo
Watu waje watupo kwenye vitu.
Tukana leso gani?
Siendi kokote mimi.
Wa hey wewe hapo ya wapo sasa waone kama bata
Tunataka kucheza show ni hivyo. Kwenye tarabu sio kabisa tunarudi hapa vichwa, watu wanakuja kuuza vichwa usiku.
Usijali.
Sasa tunalala vipi baridi hii tunalala kama mimi sina fulana, afadhali wewe umekubakisha singlet hivi. Alafu wale waizi gani hata kofia hawajakuchukulia, sijui ameonaje hii kofia.
Tatizo unajua nywele zangu. Tatizo mimi ni askari korokoroni, baridi ndio kazi yangu. Wewe. Mama we.
Wewe mimi sitaki kwenda show za pale, sitaki tena. Tupige show pale pale basi bana, mambo haya mimi nishachoka.
Show bwana zinazidi kuharibika. Sio bazongo sijui.
Mmeataka kiasi ya Mimi nimefanya nini?
Wewe. Asubuhi tu maneno haitaki maneno yakianza asubuhi nyumbani.
Sasa nyinyi hivi nyie kila siku kuniamsha mimi usiku wa manane, eh? Nashindwa kulala kwa ajili yenu. Nikilala kidogo ngongongo, amka, tunabadilisha nguo. Si ngongongo, si unafanya nini? Eh? Wewe unaweza hivyo kuvumilia? Kwa kweli nimewashindwa, alafu nimewachoka.
Lakini mzee, ile kuhama show ndio imesababisha matatizo. Tungefanya tu pale pale siku zote, tungefanya tu pale pale.
Kwa maana hiyo hata Coastal Union pia ikicheza mpira ni kwamba ikicheza icheze kwa kwani tu. Haichezi Nyamagana wala kwingine.
Hao ndio unajua maneno yako ya kiuni. Mwenzio anapokuambia jambo la ukweli unaita mambo ya nanili ya kiuni. Fanyeni tu muende, mimi nimewachoka.
Haya kuhusu.
Yananihusu sana, sinihusu kwa sababu gani?
Lakini mzee, ile kuhama ukumbi.
Sio kuhama ukumbi. Kwa maana
Nimekuya hapa. Mafuta nguo. Mafuta machapa.
Mkongo. Sasa basi hata kusalimia.
Wewe hiyo ndo salamu.
Hakuna cha salamu hapa. Makuya hapa, mafuta nguo, mafuta chapa. Nguo yangu nunua bei ghali sana. Bei ya gharama. Wewe mzee, patia huyu mzee Mayuto.
Wewe Majuto?
Patia nguo.
Siku hizi unakodisha nguo zako za ulinzi.
Kwenda kucheza ile show ile. Associe nangai, mobali nangai motema. Patia mimi munguo huyu mzee kwenda kufanyia show.
Wewe mzee. Ina maana nguo zako za ulinzi siku hizi unakodisha?
Haya. Nakwambia haya kuhusu.
Anihusu vipi?
Mambo ya wanaume na wanaume wewe kuingiliana.
Haya.
Hakuna ya mwanaume hapa. Mimi ni mtu ya nguvu, mtu ya
Haya, twende tukaongee pembeni basi.
Hakuna ya kuongea pembeni. Patia toa dakika 3, patia mimi nguo.
Baba wewe.
Patia mimi. Hakuna hapa, patia mimi nguo yangu.
Mkongo. Lakini si ungemuita pembeni mzee ukaongea naye kuliko hivyo unavyoongea hapa sasa hivi.
Hapana ya kuongea pembeni bwana. Mimi mtu ya Kongo, mtu ya nguvu, mtu ya mabring bring, mtu ya masimu makubwa, mtu ya masheni, sawa?
Twende faraka tuongee.
Mtu ya bring bring. Mona masimu, masheni, mona mupamba, patia huyo baba mupamba.
Sasa wewe umekuja hapa kuja kulingisha, umekuja hapa kufanya nini?
Haina kulingisha, patia nguo.
Nakuuliza. Sasa sikiliza nikwambie, hapa hatutaki kelele, fanya uondoke.
Patia nguo, patia mchapa, nataka ondoka. Patia huyo nguo enda fanyia show.
Haya, mpeni nguo zake sasa.
Asosie na ngai. Mayuto, patia mimi nguo.
Nishakwambia kuhusu.
Nasema mpeni nguo zake. Si siku hizi umekuwa unakodisha hizo nguo zako za ulinzi pia. Haya, mpeni nguo zake.
Mzee, patia mimi nguo yangu, nataka kuwahi.
Wewe usiniguse, usiniguse, usinivuruge.
Asikuvuruge vipi? Na yeye anataka vitu vyake. Eh? Mmekwenda kwa zima huko sijui nini, sijui nini.
Patia.
Haya, mrudishieni mwenyewe anataka vitu vyake.
Patia nguo.
Hakuna chapati wala nini hapa.
Patia wewe nguo kwenda kufanya show.
Wewe usipige kelele, unasikia?
Hakuna kupiga makelele, hujui nguo nanunua shilingi ngapi.
Usipige kelele. Alafu huu mkeka ndio tunakalia tunalia chakula, usikanyage na maviatu yako haya.
Tazama mimi.
Tazama nini unapiga bling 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 bling, unapiga mtu kama wewe.
Patia mchapa, patia
Alafu naomba uondoke.
Naomba uondoke.
Patia mimi.
Nasema hivi, unaondoka uondoki?
Patia nguo naondoka.
Sasa ngoja nipige simu polisi.
Simu polisi?
Napiga simu immigration uje kukamatwa. Maana sisi hatutaki watu wakorofi kama nyinyi.
Mzee, patia mimi nguo yangu, patia nguo yangu nataka ondoka haraka.
Napiga simu polisi, naita polisi hapa.
Papa, patia mimi nguo nataka wai.
Wacha subiri.
Patia mimi nguo papa.
Polisi 100 na ngapi? 102.
Nini?
Papa, patia mimi nguo, patia nguo papa.
Napiga simu immigration uje kukamatwa sasa hivi.
Pata papa, patia nguo yangu.
Wewe mkoko ngoja nijue. Wewe. Hey, ole wako leta vurugu hapa. Unataka kwa kwenu Kinshasa hapa.
Mimi nimemstai tu hapo.
Kuja kufanya vurugu tu hapa.
Nimemstai lakini ile sio mkongo, ile ni mdigo.
Una lolote mbona alivyokuwa hapo kusema unamuogopa?
Ndio gombero tena manyinyi kwa miogo yule. Kwa miogo, kwa miogo na nguru sio mchezo. Alafu hapa jifanya mimi mtu ya nguvu, mimi mtu anisubutu.
Mbona alipokuwa mwenyewe kuongea hapo ulikuwa kimya?
Naona kutoka makubwa tu hapa nimwachie tu.
Ah, uache basi mtu mzima ovyo, mtu mzima kileja, mtu mzima kisheti unataka kufa na utamu wako. Ah, kazi ya kuongea uongo tu. Muone na tumbo lake kama buyu.
Nimekwambia kuhusu hapa.
Yako ni hayo tu lowabakisha.
Mzee.
Nini?
Mbona ile 100,000 niliyokupa hujampa?
Usinichafulie ndoa yangu hapa na mke wangu. Umenipa 100,000 wapi? Hiyo hela ya kutunzwa tukupea tukutunzwa.
Aya.
Si nimekupa 100,000 wewe.
Kumbe una 100,000.
Hela yote umeokota mwenyewe na majaza kwambia hivi bwana, mimi ndio mwana kakaangu na kwambia utakula nini jioni ndio katoa shilingi 5,000 sio wewe.
Acha jana umeniambia 100,000 naiweka ili kutokea matatizo itatusaidia sana. Shangano maana ngambia Mkongo toka muongee pembeni ili akumpe.
Kumbavu ndefu kama mahindi nini?
Wewe umempa hujampa?
Nimempa mimi mzee laki
Wewe umepewa hujapewa?
Hajanipa na leo aondoke hame hapa. Ndio kaka umepata shauri yako kupata shauri yako.
Haya.
Na mimi sio basi ndio kwenye.
Sasa hapa mimi sitaki vurugu nyumbani kwangu. Nyie wote wawili. Wewe Majuto na huyu mwenzio nimewachoka. Eh? Kila siku mkija hapa nyumbani mna matukio. Mara sijui nini, mara sijui nini. Leo kaja Mkongo kupiga makelele hapa mbele za watu. Eh? Hivi wewe mume wangu kwani unajidhalilisha? Eh? Juzi nimekuja hapa nimekuteni mnakata viuno. Hivi wewe mtu mzima ovyo ukakatika viuno. Eh? Hivi hao wote wapangaji wenzangu wananielewaje? Mbona unapenda kunitia aibu Majuto? Na wewe fanya uondoke. Kila mtu achukue mzigo wake atembee.
Mambo anda zako.
Sasa hivi.
Haya, lakini mzee mimi nimempa 100,000 huyu mzee na zile nguo vimeibiwa.
Basi kama umempa hujampa.
Sasa mimi nilijua anaitoa ile 100,000 atalipa.
Ukalipa huko huko kama kwa Mkongo kwa Mdengereko utajua mwenyewe.
Sasa mzee
Haya.
Nenda kupiga kila mwisho
Fanya mwendo.
ile 100,000 sasa mimi si nimekupa 100,000, si ungempa Mkongo kamlipa zile nguo.
ufurahi. Sasa utaenda uende vipi?
Nasemaje? Fanya mwendo, fanya mwendo, unanigombanisha na mume wangu. Na wewe mzee, mtu mzima ovyo, wewe mtu mzima kileja, mtu mzima kisheti. Eh? Hivi wewe mzee una matatizo gani wewe?